Naam mtazamaji, karibu tena Bongo 9. Hatimaye mechi imeweza kuisha bwana. Singida amepigwa chuma tatu, amepigwa gongo tatu, na hii imekuwa ni kawaida pale ambapo Singida anacheza na Yanga, basi mashabiki wa soka, wadau wa soka wote wanakuwa wanafahamu ya kwamba Yanga anaenda kubeba pointi tatu. Yaani kiufupi, toka Singida imepanda daraja na kuingia ligi kuu, basi haijawahi kumfunga Yanga hata siku moja. E bwana, Yanga na Singida siku zote Yanga ndiyo amekuwa mshindi. Na kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, na kuna baadhi ya wachambuzi wa soka kama Jemedari Saidi wamejaribu kuthibitisha ya kwamba Yanga ni watu ambao wanachukua makombe kwa kutumia bahasha, yani watu ambao wanagawa sana fedha ili waweze kupata ushindi. Kwa mfano siku ya leo za ndani kabisa ambazo sisi kama Bongo 9 tuliweza kuzisikia ni kwamba timu ya Yanga iliweza kuwapa shilingi milioni 10 Singida ili Singida waweze kuruhusu magoli matatu na Yanga waendelee kujikita kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu NBC. E bwana, huo ndo mtindo ambao Yanga amekuwa wakiutumia, wanaonga sana pesa mlungula wanatoa, na kiufupi unaweza kusema ya kwamba GSM pamoja na Yanga kwa ujumla ni watu ambao wamekuwa wakituharibia ligi yetu, kwa sababu wao wamekuwa hawachezi mpira uwanjani, na ndio maana basi pale ambapo walikutana na Simba kuna mechi iliyopita walipata tabu sana, kwa sababu quality yao ni ndogo, wanategemea kuonga. Na hata ukiangalia kwenye mashindano ya CAF Champions League Yanga wamekuwa wakishindwa kuperform vizuri, kwa sababu kule masuala ya mlungula, masuala ya hongo hayapo, na ndio maana Yanga wamekuwa wakiwa na performance ndogo sana. Bwana mtazamaji wangu, natakiwa ushike kwamba siku yoyote ambapo unamuona Yanga akicheza basi ujue mlungula umehusika. GSM amekuwa ni mtu ambaye anaongoza kwenye hizi harakati za kugawa milungula, akimtumia kijana wake mwenyekiti wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said kuweza kuonga milungula.